Na sisi tunashirikiana, hatuna ukabila sisi. Na wale ambao kazi yao ni kuleta ukabila, mumeona hapa. Mumeona Noah Akala hapa, mumeona Dan Manyala, mumemuona dadangu hapa Mwikia yuko hapa, na kuna wengine kina Emily Ocheng hawako hapa, wote wako pamoja. Sisi tangu Ali Hassan Joho, sisi we are cosmopolitan. Mimi mwenyewe mume wangu wa kwanza nilizaa naye alikuwa ni Mkikuyu. Haitakuwa wale watoto wapeleke huko Kikuyu ni Mount Kenya. Si mama Kerugaine mimi. Rugaini kwa Ngikambura, Musagitau Gigambura. Ndio origin ya uko kwao. Na ndiye niliyempenda mimi, nikamwona kwao nikasema kwao ndio nimtakaye. Haya, tuna ukabila sisi? Hatuna ukabila. Mjomba wangu Yusufu mkewe ni Mbaluya kutoka Budalangi. Kwa kina huyo Mindila. Haya, leo ukabila sisi tunataka tuutoe wapi ukabila? Lakini ukiona kiongozi amejiweka kwa cocoon za ukabila, is a weak leader and is not a leader. Kila saa, "Oh, mimi sijui ni mkabila gani." Nauliza, ile ballot paper huwa inaulizwa, "What is your tribe?" kabla hujapiga kura? Huwa inauliza tribe. Sisi tukichagua viongozi hatuulizi ukabila, hatuulizi kabila yako ni nani. Na wewe ufanye kazi, ulete kazi, lakini usituimbie nyimbo ya ukabila. Oh, mtu ataka kusema, "Oh, sijui nyanyangu kabila gani, babu yangu," unaulizwa nani? Unaulizwa nani una ukabila? Hatuna maswali kama hayo ya ukabila sisi. And that is why our president amekuwa akisema, one country, one people and one nation. Anataka kuunganisha taifa lote. Raila njoo, Kuntibuka, tufanye kazi, tusave nchi yetu, tuwe na amani, tulete uwiano, watu wawe pamoja. Hiyo ndio taswira tunayoitaka. Na kule Likoni Wajaluo wanaolewa na Wadigo, Wabaluya wanaolewa na Wadigo, Wadigo wanaolewa na Wabaluya, Wakamba, watu yani hata hujui, hakuna kabila, yani watu wanaingiliana kwa kila sampuli. Kweli ama si kweli jamani? Yaonekana maonekani? Kwa hivyo kiongozi yoyote akija akianza kuleta taswira ya kikabila, huyo mweke X. Haya. Haya, mimi namalizia hapo na nishukuru sana na niseme nataka kuona two terms Abdulswamad Shariff Nassir. Two terms, two terms, two terms, two terms. Two terms. Na nataka nyinyi muwe ambassador wa Abdulswamad Shariff Nassir, mueneze injili, injili ya gavana, injili ya uwiano, injili ya mapenzi na injili ya kushirikiana. That is my motto. Together as one, unit of a purpose.